Wa simu 0766782547.
Mahali unapoishi hapa hapa.
Soweto na
Sawa.
RDB.
Na tunamwambia aje saa 7 au saa 8 au saa 9, alafu ili kuwapunguza wasikae sana.
Kuwapunguza wasikae sana.
Na utaratibu tunaweka hapa, tunaingiza 20 20, kwa hiyo wanakuwa wanahudumiwa pale, na wagonjwa wanakuja wanakaa hapa.
Kwa hiyo kiasi cha pensheni kwa mwezi ni 100, ulikuwa unalipwa 1542 ndio.
Barua ya kustaafu, hebu angalia, usije barua ya kustaafu hakuna, barua ya kustaafu hakuna. Nakala
Wanatambulika, lakini wachache wanalalamika. Hiyo changamoto lakini otherwise tunakwenda vizuri kabisa. Na mikoa mingine ile tunawasiliana nao na wenyewe wanaenda vizuri, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Lakini ndio kazi wakati mwingine inatulazimu kwenda mpaka usiku, wanakuwa na kazi ya ziada mpaka usiku, hususan katika maeneo
Ndio. Barua ya tunzo na nimeshaendaga si sawa. Asante. Kwa hiyo imeisha.
Mikoa 15, alafu iliyobaki ya kanda ya Ziwa, Kusini, Dar es Salaam na Zanzibar na Pemba tuanze mwezi Januari mwanzoni, ili mwezi wa pili mwishoni tumalize zoezi.
8 1 8.
Yaani ikiwa umezidiwa kiutaratibu, labda MC amekuwa mbovu.
Mbona baba?
Kupigia.
Sasa unanichukua mimi huko?
Endelea, endelea.
Wafanyaje?
Umeitwa eh?
Eh?
Si umeitwa 81 mpaka 100.
Eh.
Eh?
Nenda, nenda, nenda.
Ah, kumbe nenda kwa namba eh.
Ah, twende.
Ah, si napiga namba.
Kwa hiyo tunaingia ndani. Asante, asante sana. Asante.
Nafikiri zoezi hili ni zuri kwa sababu tumeingia hata kwenye utawala mpya, wangetaka kujua kwamba kuna watu hewa au vipi, pensioners ambao ni hewa. Kwa hiyo wakituhakiki ni vizuri wajue hilo, waondoke na shaka hiyo. Lakini pia maombi yangu naona kwamba labda watuangalie pia na sisi watuongeze, kwa sababu maisha ni magumu sana sasa hivi. Pension tunayopata, kwa mfano sisi tulianza na Nyerere, ni ndogo sana ukilinganisha na wenzetu ambao wameingia kwenye wakati wa Mkapa mishahara imeongezwa na nini, wakati wa Rais Mkapa mishahara mingi iliongezwa ongezwa mpaka kufikia hata sasa. Lakini sisi ambao tulikuwa ambao tulianza na Nyerere, kwa kweli tuna hali ni ngumu sana.
Kwa sisi kama wazee, kwa kweli pensheni ya mwaka 1960 ukilinganisha na mwaka 2010 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ina maana wale wazee, jinsi unavyokuwa mzee ndivyo unazidi kuvunjika kulinganisha na hao wanao wa sasa hivi. Kwa hiyo serikali iangalie kama ni pension, itoe pension kwa kama ni moja iwe ni sawasawa kuanzia huko mwanzo na mpaka hapa ilipo nani.
Waweze serikali tuangalie sisi wastaafu, kwa sababu kweli hela ni ndogo sana, shilingi 100,000 kwa mwezi ni ndogo sana. Serikali tuangalie iweze kutuongezea ili tuweze kupata manufaa kutokana na uzee tulionao. Hatuwezi kufanya kazi hata sasa hivi kutembea hatuwezi, tumekwisha zeeka. Kwa hiyo ndio maoni yangu ni hayo tu.
Lakini naishukuru serikali kwa zoezi wanaolifanya la kuhakiki wastaafu. Pia tunaishukuru serikali kwa sababu bila kufika hapa mahali pa serikali ilipo, bila sisi isingefika hapa mahali ilipo. Lakini tunaishukuru serikali kwa kutujali na kutuheshimu. Kwa hiyo tunaomba wazidi pia tuweze hata kile kilichokuwa nacho watuongezee kidogo.
Ila tunachoomba tu labda kwenye serikali itukumbuke katika hasa waliostaafu miaka mingi, kiwango tunachopata ni kidogo sana. Sasa hivi tunashukuru serikali imeamua kutupa kila mwezi, lakini hela hiyo ni ndogo, ni sasa uweze hata kwenda hata sokoni haitoshi kabisa. Labda serikali tujaribu kutuangalia kwa sisi tuliotoka nyuma miaka ya 90 mpaka 2006 na 7 kuja chini huku, hela ni ndogo sana. Hela kilichopewa ni kidogo mno, kitoshi kabisa. Tunaomba serikali tuweze kufikiria, ituangalie kama na sisi tuweze kunyanyuka kidogo. Yeah.
Pension sio ndogo. Kama ni ndogo, kwa nini usiokote hapo barabarani hizo za kwako unazotumia? Kama ni nyingi, ni nyingi tu. Zozote zile tunazozipewa ni sawa, hajatudhulumu wala hatujafanya nini. Tumepewa haki yetu ni hiyo hiyo ya kila mwisho wa mwezi. Niliambiwa kuna hela za mkopo milioni 1. Sasa nikasema nikienda nitaulizia wapi?
Kwa kweli wamelifurahia hili zoezi na katika kufanya uhakiki katika baadhi ya mikoa, lakini kuna dosari ndogo ndogo ambazo zimepatikana ambazo zitatusaidia katika kutekeleza zoezi zima hili la ulipaji wa pensheni na kujipanga vizuri zaidi. Wametoa maoni yao, wengi wanasema kwamba pensheni ni ndogo ukilinganisha na thamani ya fedha, hasa wale ambao wamestaafu kwa mfano 1993. Kwa hiyo walikuwa wanaomba serikali iwasaidie ili kusudi pensheni ambayo waliolipwa wakati ule ni kidogo kulingana na thamani ya fedha, kwa hiyo ihuishwe ilingane na pensheni ambao wanalipwa wastaafu wenzao wenye vyeo kama vya kwao. Na sisi hilo tumelichukua, litafanyiwa kazi. Kwa hiyo uchumi utakapoimarika, basi serikali inaweza ikaona ni namna gani inaweza ikawafikiria. Lakini hata hivyo serikali imekuwa ikihuisha hizi pension. Kwa mfano tumetoka kulipwa kima cha chini 20,000 ikafika 30,000 na sasa hivi 100,000 na wanalipwa vizuri tu.
Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tumeshafikia takriban mikoa 11 na tukiongeza mikoa hii ya kanda ya kaskazini ambayo inafanyika wiki hii, tutakuwa tumeshaweza kufanya uhakiki kwa staafu kwa mikoa 15 kwa nchi nzima. Na baada ya kumalizika zoezi hili katika kanda hii ya kaskazini, zoezi litakalofuata ni kwa ajili ya kanda ya Ziwa na kumalizia kanda ya mashariki ambayo itakuwa ni mikoa ya Dar es Salaam ambayo ndio utakuwa mkoa wa mwisho, ambapo sehemu kubwa tunasema kwamba wastaafu wengi wako Dar es Salaam.
Ni nini hasa ambacho tunakitarajia sasa? Kwa nini hasa uboreshaji, uhuishaji, kwa nini?
Kama mnavyofahamu, kumbukumbu za wastaafu zinabadilika mara kwa mara. Na ni kazi ambayo inafanywa ni Ni zoezi ambalo hapa nchini limeshafanyika mwaka 2014 na mwaka huu tunalifanya kwa mara nyingine mwaka huu 2016. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba tutakuwa tunahuisha daftari letu la walipwao kwa pensheni kupitia hazina ili tuweze kupata usahihi ya wale ambao tunawalipa.
Zoezi hili limeanza mkoa wa Pwani mwezi wa 10 na tushafanya katika mikoa 11. Sasa tukimaliza hapa itakuwa mikoa 15 ya Tanzania bara. Changamoto ambazo zimeonekana katika zoezi hili ambapo tunalisimamia ni nyaraka kwa kweli. Wastaafu wengi wamestaafu muda mrefu. Huwezi kuamini kuna wastaafu waliostaafu miaka ya 60, 70. Sasa utunzaji wa nyaraka na wengine wamehamahama. Kwa hiyo nyaraka zina upungufu kidogo. Japokuwa zile za msingi kama kitambulisho au barua ya tuzo ambayo inamuonyesha mstaafu amestaafu na alistahili kulipa kiwango gani cha pension. Lakini pili, unaweza kukuta zile vitambulisho vyao kuna baadhi ya picha wanazitoa ili ziwe za karibuni wao wenyewe bila utaratibu wa hazina. Hizo ni changamoto, lakini vingine unakuta vitambulisho pia hawana. Tunawashauri waende ofisi za hazina ndogo wakajisajili ili wapatiwe vitambulisho vipya. Lakini hatuachi kuhakiki na hizo kasoro zao mbalimbali ambazo zimejitokeza. Tunawahakiki ili hatimaye serikali iwe na daftari ambalo limeuishwa na kuwajua wastaafu wote ambao wanastahili kulipwa na Wizara ya Fedha na Mipango.